Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bongo raha bwana, bora uninyime hela ya kula lakini sio hela ya kununulia bando kuingia Instagram mazee. Hatari sana. Yaani leo ni siku ya vijembe plus vijembe, vinajibiwa vijembe, tunarudia vijembe, tunabamiza vijembe, vijembe vinajijibu vijembe. Ukiingia kwenye page ya mtangazaji kutokea Clouds Media Group Soudy Brown, utakuta kuna posti moja ya video ameposti ikimwonyesha Mr Eazi kutokea Nigeria akiwa anaongelea swala la Fiesta, ambapo Bidazan alimuuliza ushawahi kusikia kuhusiana na Fiesta? Mr Eazi akajibu kuwa ya, nishawahi kusikia, niliambiwa na Harmonize. Alafu kwenye hiyo video anatokea bidada mmoja anasema amna bwana. Alafu video inaendelea, Mr Eazi akidai kuwa amekuwa akisimuliwa kuhusiana na Fiesta na Harmonize, ambapo kwenye posti hiyo Soudy Brown aliisindikiza na caption: wiki iliyopita msanii mkubwa kutokea Nigeria Mr Eazi alihojiwa na mtangazaji Bidazan kwenye kipindi cha XXL Clouds FM na akafunguka kuhusu moja kubwa anaifahamu vizuri. Kutokana na hivi karibuni alihadithiwa na rafiki yake wa karibu ambaye ni msanii mwenzake kutokea Tanzania. Mr Eazi anaongeza kuwa msanii huyo alimualika katika kilele cha msimu huu itakayofanyika Leaders Club Jumamosi hii tarehe 24 Novemba 2018. Na hii ndiyo maana ya moja kubwa, Fiesta, sikukuu ya kitaifa. Napenda kutoa rai kwa ndugu zetu wasije kumtenga mwenzao kwa kusahau kumpa ubuyu Mr Eazi kuhusiana na nonino yao, watamkondesha bure. Na mwombea aendelee kutumika kundini, aruhusiwe kupiga show kama ilivyopangwa, japo alichokifanya hakikuwa kwa bahati mbaya, aliamua kuwa mkweli. Jamani, jamani, mkimtenga ataenda wapi? Sababu kubwa yeye kufanya hivyo ni kwamba kama ilivyo kwa mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama na vivutio vingine Tanzania, Fiesta ilishaingia kwenye listi ya vivutio vya kitalii na maajabu ya kiburudani ya Tanzania zaidi ya miaka 10 iliyopita. Ndio maana Watanzania wanapokuwa nje ya nchi hawasiti kuitaja na kuitangaza kutokana na ukubwa wake, na hii pia huwajengea heshima. Alafu akamalizia kwa kuweka hashtag kwani unakasirika? Tabu iko pale pale. Kwenye posti hii hapa Soudy Brown alichomaanisha kuwa Mr Eazi alipewa ubuyu wote kuhusiana na Fiesta na Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize amekuwa akiitangaza Fiesta na pia amemkaribisha Mr Eazi kwenye kilele cha Fiesta ambacho kitafanyikia tarehe 24 ya mwezi huu. Well, kama nilivyokuambia kwamba bongo bora uninyime chakula sio hela ya kununua bando na kuingia Instagram. Harmonize akaona isiwe kesi kubwa, naye kupitia kurasa yake ya Instagram akajibu yale mapigo ambayo alipigwa na Soudy Brown. Ikawa hivi. Harmonize kupitia kurasa yake ya Instagram akaposti screenshot ya chats ambazo amekuwa akichat na Mr Eazi. Chat zinasomeka hivi. Harmonize anamwambia Mr Eazi, brothers. Kisha Mr Eazi anajibu, I'm gonna come to one of the Wasafi events, akimaanisha kuwa nitakuja kwenye moja ya event ya Wasafi. Alafu akamtumia kivideo akijulikani ni video gani kwa sababu haionekani vizuri. Kisha Harmonize akaijibu, mad mad number one event East Africa, let's shout down Mr London. Alafu kisha Mr Eazi akajibu Zagadat. Posti hiyo hapo imesindikizwa na caption ambayo inasomeka, Afrika inajivunia wewe bro, wewe kweli ni star uliyezaliwa, tunashindwa kusubiria kushare stage na wewe. Kisha akaendelea kwa kuandika, kisha mtag choko wenu aliyekosekana kwenye listi ya kwanza ya Dudu, umwambie si hatulazimishi watu kula vitu vilivyobuma. Taarifa zimefika mpaka Ulaya, mwaka wa pili huu ampigi ngoma zangu, na kila anayefika hapo ukimuuliza anataja hili jina. Don't fuck with me bro, I was born a star. Akamalizia kwa kuandika hashtag Konde Boy, tukutane Mtwara na Ngwanda tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Well, majungu yanaendelea. Huyu katupa hiki, huyu anakijibu hiki, kile kinaenda kule, hiki kinaenda huku. Ndo raha ya Instagram bwana, sio unaingia Instagram unakuta hata kuja damsh. Na sisi kama kawaida yetu, kila ambacho kinadondoka tunakisogeza kwako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kwenye Instagram na Facebook, jina ni SamMisago, na ile ya Twitter SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.